Naam, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika chaneli yetu hii anaita IK TV. Tunaendelea na stori yetu pale tulipoishia katika sehemu ya 4, na leo tumerudi tena katika sehemu ya 5 ya stori ya ndugu yetu anaitwa Bwana Michael, akituelezea jinsi ya misukosuko aliyopitia katika mahusiano yake. So basi kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, au usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika channel yetu, ili uwe wa kwanza kupata maendelezo mikali tunayoachia hapa katika station yetu hii tunatuita IK TV. Na story hii inaileta kwenu sio mwingine ni mimi wananiita DJ Eric hapa, nikiwa sambamba na wewe mwanzo mpaka mwisho katika kipindi chetu kizuri hiki hapa. So kama ni mara ya kwanza basi unajiunga nasi, basi naendelea kukukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Yes, ili uwe wa kwanza kupata maendelezo mikali hapa katika maendelezo mizuri ya movie tunazoachia. So leo bwana tumerudi tena katika story yetu ya ndugu yetu bwana Michael, akiwa anaendelea kutusimulia katika harakati zake za mapenzi baina yake yeye na mpenzi wake. Lazima tujue nini kilimkuta, na nadhani mimi na wewe pia tunatamani kufahamu mengi zaidi kupitia ndugu yetu bwana Michael. Basi napenda kukukaribisha katika chaneli yetu. Wananiita DJ Eric hapa nikiwa ndani ya mitambo ya naendelea kusongesha gurudumu hili la story kali hizi hapa. Yes, sasa tunaendelea pale pale tulipoishia. Bwana Michael anatuambia kwamba aliweza kumfuatilia mpenzi wake mpaka alipofika nyumbani. So alipofika pale nyumbani nini, Bwana Michael anatuambia kwamba yeye hakuweza kujitokeza pale ili mpenzi wake amuone, bali alikaa sehemu kutaka kujua mpenzi wake nini atafanya baada ya kufika nyumbani. Maana yeye alidai kwamba siku hiyo atarudi mapema nyumbani, bi mkubwa wake amemuita, wana mazungumzo na nini, yani ndio alivyomwaga. So bwana Michael alipofika mpaka pale akawa amenyuti sehemu nini, amekaa yani pembeni kimya, anaendelea kusikilizia mchongo unaendaje, au sio bwana? Hebu tuende sambamba katika goma kali ili hapa la story of my life. Yo, tuende sambamba mzee, tunaendelea na story yetu. Bwana Michael anatuambia kwamba alipofika ikaa sehemu fulani akawa amejibana, ili kuendelea kusoma mchezo pale nini kitaendelea. So dada yetu bwana, baada ya kukaa kidogo na kidogo, bwana Michael akapishana na mshikaji fulani pale alipokuwa amekaa yeye, kuna jamaa akawa amepita. Baada ya kupita akawa amesimama sehemu ambayo Michael huwa anapenda sana kusimamaga pale anapokutanaga na mpenzi wake. Ushasoma mzee? Basi tuendelee hapa. Ni azime sikio lako mzee, mwanzo mpaka mwisho, endelee kupa burudani kali hizi hapa ndani ya studio zetu kali wana Twitter IK TV. So mimi na wewe twende sambamba katika mzigo mkali huu hapa. Asante sana. So bwana Michael anatuambia kwamba alipofika pale akawa ametulia, amemwona mshikaji fulani, yani kila mmoja kama wanaenda na fulani hivi. So Michael akawa ametulia, anamcheki yule mshikaji kwamba pale anasubiri nini. Mara mshikaji akatoa simu. Umeona bwana, mshikaji akatoa simu akapiga. Wakati mshikaji anapiga, kwa sababu alikuwa karibu kabisa na nyumba ya kina Bahati. So alipofika pale mshikaji alipopiga simu yeye akawa ametulia sehemu kimya, kwa sababu mshikaji hakumzingatia, akajua huyu ni mwana ataendelea na harakati zake za kitaasu. Unajua tena mida night nini, kila mtu na harakati zake. Basi mchizi wetu anazidi kutusimulia bwana Michael. Umeona bwana? So Michael akawa ametulia pale anazidi kusoma mchezo. Mara anasikia simu inaita kule ndani. Mshikaji amevuta simu anapiga, anasikia inaita wapi? Kwa kina Bahati. Mara kidogo simu ikapokelewa. Umeona? Basi mjomba bwana Michael anatuambia kwamba alijua moja kwa moja kwamba ule mchizi anampigia nani? Anampigia manzi yake. Basi Michael akawa ametulia aone mchezo mwanzo mpaka mwisho. Bwana, patamu sana hapo. Hebu tuende sambamba basi mwanangu. Endelea kunazima sikio lako katika kazi kali hapa. Bwana, wanaita story of my life. Bwana Michael anatuambia hii ni story ya maisha yake. So twende sambamba mimi na wewe mwanzo mpaka mwisho ili kujua mengi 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 alomkuta ndugu yetu bwana Michael. Asante sana. Wananiita DJ Eric ndani ya mitambo. So yes, usikose kushare, kucomment katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata movie kali kama hizi tunazoziachia. Bwana, twende sambamba wazee. So bwana Michael anatuambia kwamba akawa ametulia sehemu anasikilizia. Umeona bwana? Michael baada ya muda kidogo anamwona mpenzi wake anatoka. Baada ya kutoka, Michael alichokifanya akavuta simu akampigia. Vipi? Fresh. Uko wapi? Niko nyumbani. Vipi bi mkubwa ushaonana naye? Hii nishaonana naye nini? Yani anamjibu hivyo yani tunajua zile nishaonana naye, kwa hiyo niko hapa tunaongea naye, kwa hiyo ngoja kata kwanza simu afu nikimaliza maongezi na bi mkubwa nitakucheki. Umeona? Ndio kitu Michael anatuambia huo msala uliomkuta. Bwana Michael pale pale akajua moja kwa moja kabisa kwamba huyu demu hapa leo anatoka na huyu mshikaji. Umeona bwana? Michael akasema mimi sitaki kutoka mpaka nione mwanzo mpaka mwisho nini kitatokea. Kwa sababu demu mpaka dakika hii kishanidanganya. Alafu kumbuka wakati huo Michael anazingatia kwa kila kitu kwa yule manzi, yani kusukuvaa, sijui kula, sijui hadi nguo za ndani.
Umeona Michael yani yeye ndio ana play part kwa kila kitu kuhusu ile binti. Mara amnunulie simu kali, mara anataka kusuka atamsuka, mara anataka hiki, yani anamgharamia for everything. Unajua zile. Nadhani kuna mwanaume ananielewa hapo, kuna manzi anamgharamia mbaya mbovu, alafu manzi amuelewi, yani kila siku anamchenga. Ushasoma mzee? Hebu twende sambamba katika mzigo mkali wanaoita Story of My Life. Bana Michael anatuambia kwamba akabidi amfuatilie, yani kimya kimya, bila dem kujua kwamba mshikaji yuko kitaani kwao, anazingatia mchoro mzima unaendaje. Umeona bwana, mara kidogo anamkuta yule mshikaji anatoka. Umeona mshikaji alipotoka, inabidi Michael sasa akawa nyuma yule jamaa anamfuatilia kuona mshikaji anaenda wapi. Baada ya dakika hatua mbili tatu anakutana na rafiki yake yule binti, yani namaanisha rafiki ya nani? Rafiki wa demu wake Bahati. Umeona bwana, yule demu wake Bahati rafiki yake sasa akakutana naye. Baba, oh, binti akaanza, shem vipi? Ah, poa. Mshikaji amejibu, yani amejibu kikauzo, ni Michael anatuambia kwamba alijibu kikauzo, poa. Afu hapo akamuuliza Bahati yuko wapi? Binti baada ya kuona vile akaona hapa kama msala umeshtukiwa hivi. Akaanza kuzuga, au aliniambia yuko nyumbani kwake, sasa ngoja nimpigie simu. Akaambia hebu niambie ukweli. Michael sabidi amchenchia akamkunja na niambie ukweli, Bahati yuko wapi? Umeona? Michael anatuambia alibadilika. Umeona bwana? Akasema baba, bila kuonyesha hivyo lazima nijue huyu mshikaji kachengia wapi, kwa sababu unajua tena mitaa fulani ya Tabata kule, yani chocho kibao. Kwa hiyo baada ya dakika mbili tatu papa mshikaji amuone. Ilibidi katika ukata kona na kutana rafiki yake. Ilibidi rafiki yake akamwambia, akawamuonyesha wana wale pale. Michael anatuambia alifika mpaka pale. Umeona, akamkuta mpenzi wake yuko na mshikaji afu amekumbatiana, ni full romance. E bwana, hebu angalia hapo mzee, kitu gani utafanya? Yani imagine ndio wewe ndo unatokea kama mazingira kama hayo, afu mpenzi wako amekuaga kwamba anaenda kwa bi mkubwa, bi mkubwa na kikao naye, alafu afika kwa bi mkubwa hayupo, unamkuta yuko chimbo, yuko na mwamba amemkumbatia, yani full romantic. Hebu chukulia hiyo mwanangu, unafanyaje hapo msikilizaji? Hebu tuende sambamba tuone bwana Michael atuambie alifanya nini baada ya kukuta tukio lile. Michael anatuambia kwamba alipofika pale, alivyokuta tukio hakutaka kuuliza. Yaani hapo hata mimi mwenyewe mtangazaji nisingeuliza, yani ningekamata bonda, yani ndio vile. Mshikaji akasema mimi hapa sitaki kuwa kinyonge. Afu ungeangalia mshikaji kwa mtaa ambao mtaa una wauni mbaya mbovu. Alafu binti katika mtaa ule ndo anajua na wauni wote unaojua wewe. Mshikaji akasema mimi leo nimeamua kujisacrifice liwalo na liwe. Mchizi anatuambia kwamba alipofika pale akamkamata mwamba, akamsogeza pembeni. Mshikaji anashangaa, wewe vipi? Michael hakutaka kuongea, akamkamata manzi yake, oya niambie sasa huyu nani? Wakati huo Michael hapa anatetemeka, anatuambia ni zile, tunajua anatetemeka kwamba yani alitamani afanye kitu kibaya, sema ndo mazingira ya serikali, akaona hapa mimi nitaishia babaya. Mchizi anatuambia kwamba alipomkunja yule binti, mshikaji anataka kuingilia. Michael anatuambia alishona bonge ya ngumi mshikaji, mshikaji akageuka nyuma yani. Yani baada ya kushona ile ngumi mshikaji ibidi arudi nyuma. Mshikaji naye akawa anakuja sasa, inabidi binti akae katikati. Bana Michael huku, mshikaji huku, binti yupo kati. Ina maana pale mshikaji alichokifanya akanamuuliza yule binti, bana Bahati anaulizwa, hey, huyu nani? Na mchizi naye bana Michael anatuambia anamuuliza binti, huyu nani? E bwana, fanya kama unaona afu ndio upo hapo. Imagine utafanya nini? Hebu tuendelee kumsikia ndugu yetu Michael alifanya nini. Binti baada kuona pale msala ushakuwa mkubwa, afu Michael alikuwa haelewi, yani unajua zile, yani Michael alikuwa hasikii, anatuambia yani alikuwa hataki kuelewa chochote, yani pale alikuwa ashapagawa. Ushasoma. Basi mchizi anatuambia kwamba baada ya dakika mbili tatu inabidi demu afanyaje? Asepe pale. Baada kuona msala ushakuwa mkubwa, afu ashikaji yani hawataki kusikilizana yani. Inabidi bana Michael alichokifanya pale yeye sasa akawaladili na ule mwamba baada ya binti kusepa. Umeona zile? Basi binti anasepa, ameenda mpaka kwa wapi? Nyumbani kwake. Wakati rafiki yake kishatolewa hapa kishasepa. Kwa sababu kajua hapa mimi shemeji akiniona mimi nikirudi hapa. Afu iangalie ndo akija ofisini kwa bwana Michael, shemshem nyingi nini, yani anafanya vitu vya bure nini. Umeona? Kwa hiyo hapa mshikaji akinikuta itakuwa msala mwingine, mimi lazima atanichezeshia kipigo, kwa sababu anajua kwa sababu mimi kumbe anaelewa michongo yote. Binti yule akasepa. Inabidi Bahati akarudi mpaka kwao, anafika kwao anakimbia. Amefika pale mara kidogo dakika mbili kupita, bwana Michael naye anatimba pale nyumbani kwao. Mara kidogo bi mkubwa wake anatoka ndani. Ili kutoka ndani anauza, hey, nini kinaendelea hapa? Inabidi bwana Michael anatuambia yani kwa sababu alishikwa na hasira akashinda hata kuzungumza, yani zile mshikaji analia yani hata kuelezea hawezi. Wakati wa binti kishatembea, ndio sababu mimi wakija hapa nyumbani afa bibi mkubwa yuko hapa itakuwa jao. Binti akatembea, afu simu akazima. Michael kila akimcheki kwenye simu hapatikani.
Ilibidi pasa pale bana bi mkubwa alivyoona mambo yashakuwa mengi, kama bana mimi hapa nyinyi siwatambui, siwaelewi, kama vipi, ondokeni, singawaitia wezi. Ndio kitu Michael anatuambia. Baada ya kutoka pale Michael, mchizi yule akasepa na Michael akasepa. Michael kila kitu akiwa anawaza kwamba binti atakuwa ameenda wapi, akili yake inajua moja moja, kwa sababu kama binti atakuwa hayupo kwa Michael, moja moja atakuwa kaenda kwa nani? Kaenda kwa jamaa, kwa sababu kwa simu hapatikani. Umeona bwana, Michael anatuambia kwamba baada ya muda anaona simu yake inaita, anacheki namba ngeni, anapokea nani hapo, yuko njiani hapo, yani hapa anaelewi, yani anatembea, yani analia njia nzima. Umeona zile alichokiona ni hajaamini. Hapa anatembea huko anakumbuka maneno ya rafiki yake, alikuwa anamwambia kila siku kwamba mwanangu yule sio, lakini Michael alikuwa asikii wala haelewi, anazidi kumgaramia, anazidi kumzingatia. Mwisho siku amekuja kujionea mwenyewe kwa macho. Mara ya kwanza alikutana naye kwenye birthday, mara ya pili kalikuta mwenye tukio live bila chengani, alishuhudia kabisa kwamba demu anamchiti. Licha yote kanaifanyia, lakini demu bado akamchiti. Michael anatuambia baada ya pale alipopokea simu anakuta namba ngeni, inabidi apokee amsikize nani. Mara anakuja kusikia sauti ya nani? Sauti ya bana nani? Bana Bahati. Michael akabidi akasimama. Uko wapi? Unajua zile. Yaani mwanangu anaongea yani mpaka maneno hajui yaanze kutoa lipi. Uko wapi? Yaani anafoka tena uko wapi? Mimi nitamwambia kama ukiendelea kunifokia mimi nakukatia simu. Unakataje simu sasa? Mimi nataka niambie uko wapi? Mimi nataka niambie wewe nyumbani, mimi nitakuja nyumbani kwako. Afa akakata simu. Mchizi haelewi. Mchizi haelewi kwa sababu mchizi anataka kujua demu yuko wapi. Afu demu kamkazia akumwambia kama yuko wapi. Ibidi mchizi alivyotoka pale anatembea huku analia mpaka maskani, anafika home haelewi. Inabidi moja kwa moja akampigia jamaa yake, akaanza kumsimulia everything kilichotokea. Mshikaji akamwambia, mimi nilikwambia Michael, nilikwambia kwamba huyu demu sio, lakini wewe kwa sababu si uniamini, wewe tulia, sasa ndio utayaona makucha yake, yani utaona demu wako mpigo zake kwamba ni mtu aina gani, kwa sababu mimi nilikuwa nakuchana afu kwa namna mimi afanyaje, labda vile labda na mind yule demu, labda nataka kuruka naye, lakini mimi nakwambia kweli, kwa sababu wewe ni mwanangu, alafu wewe mazingira ya klabu una mazingira ya pombe huyajui. Mimi zako naruka kila siku viwanja, namuona huyo demu na wana kibao kibao tu. Sema wewe nikikwambia unaleta nini? Unaleta zesheni. Sasa wewe uko wapi? Michael anambia mwanangu, mimi niko nyumbani. Kwa hiyo inakuwaje? Mimi hapa sielewi kwa sababu demu ile tukio baada ya kutokea demu kasema simu yake kazima. Hapa kanipigia simu namba ngeni, ile namba kila nikipiga haipatikani. Kwa hiyo hapa ni yangu mimi sielewi sasa akili yangu sijui kama yupo wapi au yupo kwa mchizi au yuko wapi, ndio kinachoniumiza. Yaani bora ningekuwa naye hapa ningejua tunauliza na maswali vipi, tunajibizana vipi, linaisha vipi. Lakini mbaya zaidi kwamba mimi hapa simuoni kwangu, alafu simu hapatikani. Alafu maskani yake kote mimi sipajui, kwa marafiki zake kote sipajui. Michael anatuambia baada ya dakika chache kupita, inabidi rafiki yake katima mpaka pale. Ameona ametima mpaka pale. Wakaanza kuzungumza, akanamhadisia sasa ni kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tangu ametoka pale mpaka anafika kule mpaka tukio linatokea. Inabidi jamaa amesema, mwanangu sikiliza, kwa situation kama hiyo wewe hapo huwezi kubaki peke yako. Kama vipi tuende tu maskani, wewe ukaangushe kule, kesho ingie zako kazini, maisha yaendelee, demu wewe mkaushie. Michael anatuambia baada ya muda mchache inabidi akubali maneno ya rafiki yake. Akajiandaa pale nini, yeye akachukua mazaga yake ya kesho akiwa kazini, ile sasa atoke sasa. Ile anatoka tu, kabla hajafunga mlango anaguswa bega. Anaguswa bega, kugeuka, rafiki yake anamwambia angalia mbele. Anaangalia mbele, amuona demu, huyo demu anakuja yeye na marafiki zake watatu. Yaani walikuwa kama wanne, huyo Bahati na marafiki zake watatu. Katika marafiki zake Michael anamjua mmoja tu, wale wawili hawajui. Anafika mpaka pale, akaanza kumwambia, akaanza kujiliza pale na nini, oh nisamee. Sasa mchizi anamwambia, oya, huyo sio demu, hamna kumsamea, achana naye. Achana naye. Michael akamwambia, mwanangu sikiliza, wewe hujui tu ni kiasi gani mimi namgharamia huyu demu. Lazima ni hata kama ungekuwa wewe lazima ungekuwa unafanyaje? Ungekuwa unaumia kwa sababu mwanangu mimi namkinda kila kitu, yani kila anachokitaka mimi namzingatia, naona mpaka mazingira ya kazi pale nimefight mimi yeye kapata kazi. Alafu haraka haraka tu siwezi kukuelewa uniambie eti ili swala niliache, sijui demu niachane. Mimi lazima nijue yani kila kitu kwamba na kwa nini anafanya hivyo. Mchizi baada kuona jamaa haelewi, anazidi kuwa mkali, anazidi kung'ang'ania kwamba abaki na yule demu ili wazungumze.
Aona huyu mchizi mimi anielewi. Sasa cha msingi jamaa akasema, wewe mwanangu hapo utatoka kwa nguvu, demu hapa hawezi kukaa kuzungumza chochote, mimi na wewe tunaondoka. Michael anatuambia baada ya mzozo pale kama dakika 2-3, Michael akampiga ngumi yule rafiki yake kwa hasira. Bwana, natamani tuendelee kufika mbali zaidi kwenye story yetu siku ya leo, lakini mimi naomba kwa leo tuishie hapa. Tuishie hapa ili tuweze kujua baada ya mshikaji kupigwa ngumi na Michael, je, ataamua nini? Atamrudishia? Atafanya nini? Ataondoka? Atamwacha? Atafanya nini? Na yule binti amekuja ataomba msamaha. Je, Michael atamsamehe au atafanyaje? Mimi naomba mimi na wewe tuishie hapa kwa leo. Asante na chao.